Haleluya. Tunamshukuru sana Mungu, wana wa Mungu, kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ametupa kibali na upendeleo, ni neema tu ya Bwana. Haleluya. Wengi walitamani waamke, hawajaamka, na wengine wamelala moja kwa moja, lakini mimi na wewe, Mungu ametupa kibali, ametuheshimisha, ametufanya leo tuingie kwenye malango yake, si kwa akili zetu wala ujanja wetu, bali ni kwa sababu tu ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuleta mahali hapa, mshukuru sana Mungu, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, kwa sababu shetani alikuwa anapigana na wewe, wenda usifike mahali hapa, na anaelewa kabisa, adui anaelewa kabisa kwamba huyu mtu atakapoondoka, atakapoamka kitandani akaingia kwenye madhabahu ya Mungu, kuna jambo jipya anaenda kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana shetani muda mwingi anasuguana sana na watumishi wa Bwana, anasuguana sana na washirika, kwa sababu anaelewa jambo ambalo Mungu anakwenda kulifanya ni jambo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, Mungu atushike mkono. Kabla hatujaingia kwenye neno la asubuhi, tuombe. Baba wa rehema, mfalme wa amani, ninakuja mbele zako Elishadai, ninakuja mbele zako mfalme wa falme. Baba, watumishi wako Bwana wameingia kwenye hekalu hili Bwana, tumeingia mahali hapa Bwana, tunatamani kula na kunywa. Tunaomba Mungu tusaidie. Baba, nifundishe, nifundishe mfalme wa amani, mfundishe baba yule, mfundishe mama yule, mfalme, nitumie kama chombo tu Jehova. Ni mtumwa nisiye na faida, sifai kwa lolote, sijui lolote Jehova. Ninaomba Mungu nishike mkono, ninaomba Mungu kazungumze mwenyewe, ukaseme mwenyewe na washirika hawa, ukaseme mwenyewe na Watanzania hawa Bwana, waelewe kusudi lako ni nini mfalme. Baba wa rehema, ninakuhitaji. Ninaamini ya kwamba Mungu huwezi kutuacha. Ninaamini ya kwamba Mungu nakwenda kusema nasi asubuhi ya leo kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu, asubuhi ya leo tutakumbushana habari za Mungu. Kila itwapo leo neno la Mungu linahubiriwa pande zote za dunia, neno linahubiriwa, lakini kilichobaki ni kukumbushana habari za neno la Mungu. Tunachokwenda kukumbushana asubuhi ya leo ni juu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu ya imani katika Kristo, ni juu ya imani katika Kristo. Tukisoma maandiko matakatifu kwenye Biblia yetu, wako watumishi wengi ambao tumewaona namna walivyokuwa na imani, na imani ambazo walikuwa nazo katika Kristo, imani ambazo walikuwa nazo kwa Mungu. Tuliona matokeo chanya ambayo yaliweza kutokea kwa sababu ya imani ya kumwamini Mungu wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda tutaanza kufafanua kwa ufupi nini maana ya imani. Ndugu zangu, unapozungumzia habari ya imani, imani ni kuhakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana na mambo yasiyoonekana. Ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana na mambo yasiyoonekana. Mfano, kwenye maisha yako umepanga kwamba iko siku nitamiliki usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku nitadrive, iko siku nitanunua gari. Hiyo ni katika ulimwengu wa roho. Unaona gari ambayo haionekani, lakini naiona gari inakuja kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuiona gari hiyo katika ulimwengu wa roho, unaanza michakato ya kumwambia Mungu na kuingia katika kazi Ili kusudi lile gari ambalo naliona katika ulimwengu wa roho lije lionekane dhahiri katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma maandiko tuangalie mwanamke mmoja ambaye yeye enzi za uhai wake alipata mateso, alihangaika sana, alienda kwa matabibu, alienda huku na huku, hakupata suluhu ya matatizo yake. Lakini wakati Yesu yupo kwenye huduma, wakati Yesu akitenda miujiza, wakati Yesu anahubiri Injili, anafundisha neno la Mungu, akasema moyoni mwake, akasema moyoni mwake, akaamini moyoni mwake kwamba nikigusa tu vazi la pindo la Yesu nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliamini, alikuwa na uhakika kwamba huyu Yesu huyu ataniponya, nitapokea uponyaji. Ndipo Yesu akaanza kushtuka, ni nani aliyenigusa? Nani ambaye amenigusa huyu mtu? Ndipo Yesu akageuka, ndipo Yesu akageuka akamwambia yule binti, imani yako ime. Bwana Yesu asifiwe. Imani ulionayo mtumishi wa Mungu juu ya huduma ya Bwana ambayo amekupa, uwe na uhakika kwamba ni lazima uvuke. Tusome Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 9, tutasoma ule mstari wa 20. Neno la Bwana nasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12. Alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Wapendwa, imani, tumwamini Mungu hata kama unapita kwenye uvuli wa bonde la mauti, hata kama unapita kwenye msitu mnene uliojaa vichaka na miba, mwamini Mungu kwamba utapenya katikati ya miba, katikati ya msitu, katikati ya matatizo, katikati ya changamoto. Mwamini Mungu kwamba hizo changamoto zinapita tu, utapenya tu, utatoka tu, utatoboa tu. Haijalishi watu wamekucheka, haijalishi watu wanakusengenya, haijalishi watu wamekubeza, mwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika mambo yetu ya kawaida, mambo ya kiuchumi, usipokuwa na imani huwezi kuchomoka. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuchomoka. Lakini ukimwambia Mungu kwamba Mungu nitavuka hapa, kwamba Mungu lazima nivuke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima kuvushe. Kikubwa mwamini Yesu, mwamini mzee wa siku, kwamba mzee wa siku umeniumba kwa mfano wa sura yako, ninahitaji 1, 2, 3. Tumesema Bwana tukumbushane na tuoshiane ili niweze kupata haki yangu. Tafadhali ninaomba. Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shida ya Wakristo, hatumwamini Mungu, hatumwamini huyu mzee wa siku. Hiyo ndio shida. Tunaingia makanisani tunatoka, tunaingia makanisani tunatoka, hatumwamini huyu Yesu. Yaani tunaingia kanisani kwa mazoea. Hiyo ndio shida. Yaani laiti tungelisimama kidete tukamwamini huyu Yesu mzee wa siku huyu, tungekuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa mbali sana. Unajua inaumiza wapagani watushinde. Wapagani wanaiamini miungu vibaya. Yaani wanaamini kweli, wananyenyekea kweli. Sasa Mkristo sasa Anaweza kweli? Nitatoboa kweli? Basi nasema nitatoboa kweli, utoboe iliwe nini? Bwana Yesu asifiwe. Sema natoboa. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya hivyo ni rahisi kutoka wana wa Mungu, hata huduma zetu zitakuwa ni nyepesi. Shida tunamwacha Mungu tunaenda kimwili, tunamwacha Mungu tunaenda kimwili. Ndio maana mambo unakuta hayaendi, huduma ulionayo haiendi, ni kwa sababu tumeshindwa kumwamini huyu Mungu. Tumemwacha Mungu pembeni, tumetumia akili zetu kuendesha mambo ya